Ni madhabahu ya Golgotha.
Woo.
Ukiokoka si umepitia Golgotha. Hiyo ndio mlango. Mtu yoyote anataka kukufuata na urogi apitie kwa hiyo mlango. Na mchawi yoyote atakayepitia kwa Golgotha akifika huko ni Mkristo, si mchawi tena. Atakuwa ametubu dhambi zake zote.
Oh, hallelujah.
Kwa sababu mimi nimeingia ndani ya Kristo. Yesu ndio madhabahu yangu. Kupitia Yesu ndio nakutana na Mungu. Jesus is my bridge. Jesus is my altar. Through Christ I meet God. If altar ni mahali humanity wanakutana na divinity, then in Christ I have met God. Jesus is my altar.
Oh,
Yawezekana kuna madhabahu ya uchawi na uganga huko. Si Biblia imesema ametuweka far above principalities and powers. So, ni nguvu gani hii itashinda ya msalaba itakayoenda kunitoa mahali Mungu ameniweka, inishushe ndio iniroge?
oh. Amen.
Okay, mchungaji unasema hivyo, lakini si kuna watu wanarogwa wengi sana. Wakristo wengi wanaweza rogwa kwa sababu hawajui ukweli. Kuna uongo wamehubiriwa na wameamini. Umeokoka lakini umeamini unaweza rogwa. Because Ukristo ni imani. Sema Ukristo ni imani. Chochote unaamini ndio inafanyika. That's why inabidi uwe na imani mzuri. Kama una imani mbaya, utaona matunda ya imani mbaya.
Yes.
Glory to God.
Amen.
Lazima ufike mahali ambapo utaamini ya kuwa mahali nimeweka siwezi rogwa. Kama kuna mganga na mchawi anafanya vitu vyake, they have no power over me.
Yes.
Uwe Mkristo wa kweli, unatembea katika moto wa Roho Mtakatifu, unasimama kwa utakatifu. Si mtu unajichanganya huko huko, hauko umeokoka, unaishi maisha ya uovu huko kando. Ile uovu sinafungua mlango shetani akupate.
Exactly.
Ule shetani anakutuma ufanye uovu ni ndugu ya ule shetani anaunda uganga kwa madhabahu ya uongo kutumia.
Mm-hmm.
Wanaunda madhabahu, wanaona hatuwezi kumpata kwa Kristo, wanamwambia mtume, wewe ndio mdanganya atoke kwa Kristo kidogo. Unaenda unafanya uovu fulani, unafungua mlango, the arrow gets you.
Exactly.
Bwana asifiwe sana. Sasa sijaona mahali kwa huduma kwa Bible mahali nimepewa ruhusa ya kubomoa madhabahu. Mhubiri mmoja alihubiri akasema hivi: tendo lolote tutakubaliana katika Agano Jipya lazima ulione mahali pawili. Uione katika Matendo ya Mitume na uione imeelezewa katika epistles. Kama haujaiona mitume wameifanya na mitume hawajaifunza, wachana nayo. If you have not seen it in the Act of the Apostle and you have not seen the apostle teaching it, forget about it. Mimi nimefuata mafunzo ya kubomoa madhabahu sana na nimebomoa madhabahu mingi. Acheni niwaambie ukweli. Siku moja tuko Kitale, kwa sababu sisi tunahubiri. Apostle Kimani akakuja, tukafunzwa sana mambo ya kubomoa madhabahu. Mimi ndio nilimhost for the first time Kitale. Usiku midnight akatucommission kwenda kubomoa madhabahu inayoroga Kitale. Mimi nilitumwa kwa timu ile ilikuwa mahali madhabahu makubwa ilikuwa. Unaona hapo Vision Gate, ukienda ile roundabout mahali kulikuwa bango mbili hapo. I was commissioned there. Kuna wale walikomishoniwa kwenda kule Kipsongo, wale wengine wamekomishoniwa kwenda Kibomet, na wengine wamekomishoniwa kwenda kule Endebess, kwa sababu ni entrance za mji, na wengine kule Kitale Academy. Tulifanya kazi usiku huu na chupa za mafuta.
Inajaa kasi. Ukimwaga.
Oh.
Ya bei kali.
Tulifanya kazi usiku midnight, Tukamaliza, tukajua hii Kitale mtu yoyote atajaribu kucorrupt hii mji amemalizika. Tukamaliza. Kukapita mwezi moja, mhubiri mwingine akaingia Kitale, akasema mji huu iko na madhabahu za nguvu sana, zinaroga mji huu. Bwana ananiambia lazima watu wabomoe madhabahu. Iko kijana alikuwa anatembea usiku miguu tupu na chupa ya mafuta kwenda kubomoa madhabahu. Nikasikia tena wengine wamekuja, nikajiuliza swali, Roho Mtakatifu alieleza Apostle Kimani atuambie tubomoe madhabahu. The same spirit ameambia hao wengine wabomoe madhabahu. The same God ameambia hawa madhabahu hii haijatingika, iko tu ngumu kabisa, licha ya maombi yote sisi tuliomba.
Hiyo ndio mahali tumechanganyikiwa kabisa.
Jamani, ni siku gani Mungu atatuma mtu aseme hii madhabahu imeshughulikiwa ya kutosha, sasa imeisha?
Aisha.
Hakuna, haishangi. Kila mtu akija anaanza nayo fresh. Kila mtu, hata kwa hii kanisa, mkiruhusu mtu akuja kuhubiri madhabahu, atahubiri wiki amaliza aende. Baada ya miezi mbili muita mwingine anakuja hapa anasema, mchungaji, nilipoingia nimenusia madhabahu. Iko madhabahu hapa inakusumbua. Hata juzi nimepoteza washirika. Nisema ndio madhabahu iko. Unajiuliza na mbona haikung'olewa siku hiyo ingine?
Yesu saidia sisi.
Hiyo funzo inaacha mtu katika perpetual slavery.
Yes. Yeah. Fear, why?
Itaacha mtu katika fear, woga na hofu. Unaishi ukijua tu kuna mganga mahali amenitupia kitu, kuna uchawi fulani imenilenga. Hautawahi furahia uhuru wa wokovu ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo inaitwa deception. Kuomba kumetokea, watu wanaomba na panga. Unaona wanaomba katika jina la Yesu, anakata panga, shetani anakatakata kabisa, anamaliza. Wakatoka ibada ya panga wakakuja bunduki. Watu wanaenda na bunduki kanisani bila risasi. Wakati wa maombi anashika bunduki anasema ta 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 ta.
Pigo na kufanyia wanafanyiwa.
Unajua hiyo vitu shetani anafurahia sana.
Sasa
Mwende kwa kesha, muingie saa 3, mwabudu Mungu wanao, muimbe masaa mawili, kutoka hapo mpaka asubuhi, shetani, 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 shetani mpaka asubuhi, alafu mtoke tumekuwa mbele ya Bwana, mbele ya Bwana na shetani.
Yesu saidia watu.
Mlikuwa mbele ya shetani, mlikuwa mbele ya Bwana. Inaitwa deception.
Yes.
Haleluya. Mhubiri mmoja, baba yetu ya kiroho, alikuwa na crusade. Kwa sababu ya hiyo crusade alienda kufunga miezi 3. Na yeye ni mwalimu wa university. Anafunga, anaenda kufunza, anarudi kutufunza, anatuandaa kwa crusade. Siku crusade ilifika, akaenda kunyoa nywele. Na vile alikonda na akarudi akanyoa nywele. Nilienda kwa platform kuangalia mzee, amebaki kama kamiti. Ng'ang'ana na injili, hata mtu mmoja kuokoka ilikuwa problem. Mimi nikauliza Mungu wangu, miezi 3
Hey, na mzee wote.
tukatulie, miezi zikapita, Bonnke akakuja town yetu. Bonnke anatembea na wapishi. Mahali platform inawekwa, wanajenga jikoni pale. Yeye analala kwa hoteli, chai anakula kwa yake, hakulangi ya hoteli. So asubuhi watu wako kwa uwanja wanajenga madhabahu,
Pulpit.
pulpit. Bonnke anakuja kwa gari, anashuka, anawasalamia, anawaongelesha, unaona anacheka na wafanyakazi, anaingia kwa hema, anagonga chai piwa kabisa, anarudi kwa hoteli.
Ile mandazi anaenda.
Lunch inafika, Bonnke anarudi, anaingia anakula. Sisi tukakaa tukasema, hey, huyu mzungu atapikwa bomu kwa hiyo pulpit.
Huu mzungu kibwiza.
John acha ikuje.
Ah.
Bonnke akakuja amepiga kasuti kake kamili. Anapanda kwa pulpit. Hallelujah.
Hey.
Watu wa Mungu.
Hey.
Wakati anasema sasa ni wakati wa kuomba. Sisi tumeangalia tunangoja mzee apigwe bomu. Tunaanza kuona mawheelchair zinaenda juu. Wheelchair zinaenda juu.
Yes.
Macho yangu nimeangalia namna hii, naangalia nasema Jehovah, there is a problem.
Baba wa manabii. Hii
There is a problem. Hii mtu amekula chakula. Pastor yangu amefunga 3 months. Amekuja hata mshipi kukaa kwa kiuno ni ngumu. Hata mtu mmoja aokoke. Haya, kama hakuna wokovu, miujiza sasa, miujiza omba, hata malaria haitoki. Shida si kufunga, shida ni ameshadanganywa ya kwamba Mungu hawezi kutoka mpaka ufunge kabisa, uteseke kabisa. Na Mungu akishaona umemwelewa hivyo, atakuonyesha pale.
amekushi. Yes.
Udanganyifu umeshaingia kwa makanisa mengi sana. Hii mafunzo hii unaona tunapambana nayo hii. Mshirika anaweza kuja, Pastor nani? Mubarikiwe. Mshirika akuja kuambia mchungaji, kwetu kuna madhabahu ya nguvu sana. Nakupa story yenyewe wana watu hao wamerogwa. Eti nataka niende nao kwetu uende kubomoa madhabahu. Utaenda ama utaenda?
Ajibu Bwana. Pastor jibu. Haleluya. Hey, microphone. Jibu.
Pea missionary microphone.
Unaenda kubomoa.
Swali unaenda ama
Sasa Pastor Gari haijawahi fanyika kwetu.
nauliza kwa
Kulingana na
Ngoja kwanza Mbarikiwe atuambie utaenda na ni mshirika wako ule wa nguvu.
Tufunze tu hapa. Tufunze.
Daktari, utaenda ama utaenda?
Nitaenda kuvunja madhabahu ya ignorance. Nitadeal na ignorance the other side. Ukideal na ignorance, they come out of ignorance, watakuwa very cold, na tunaomba ya kwamba you be enlightened. Mfunguke mawazo yenu. Sasa mtaona si madhabahu ni kupuuza.
Ukitumia hiyo nafasi kwende ndio wafunza wao wote. Uichukue kama nafasi ya kwenda kuhubiri Injili na kuwafunza ukweli na kuwaeleza hakuna madhabahu inawatesa. Ni wao wamekataa Kristo. Mahali watu wanakataa Kristo, shetani akitawala, ana ishara zake huwa zinaonekana katika maisha yao. You know, if that is if his people are willing to listen to you. Kuna wale wanakwambia tunaenda mission seaside, tunaingia usiku kama wamelala, kwa sababu niko na boma yangu atafikiri tu ni mimi. Tukishaingia tunaenda kwa shamba, tunabomoa madhabahu na tunatoka. Haleluya.
Bishop, hii mambo tumeifanya. Tukiendea kwa hii utamaduni tumeifanya. Kwa hiyo niseme kwamba wachane na mambo ya madhabahu. Tumeifanya hiyo.
Mnisikia mzuri. Ukweli wa mambo ni huu. Mungu anaposema uokoke, utaokolewa na wewe na nyumba yako. Hiyo nyumba yako haizungumzii baba na mama yako na watoto wenu. Hiyo nyumba yako inazungumzia wewe na mke wako na watoto wako, kwa sababu wokovu wako utawaonyesha wao umebadilika, na wao watafuata njia yako. Watu wenu wakishafika miaka ya kujiamulia maisha yao, chochote wataamua kwa maisha yao ndio kile kitaendelea. Mara mingi kitu wanaita madhabahu kwetu ya uganga na ya uchawi ni mawazo yao tu. Na hata kama kuna uganga na uchawi kwao, kuna watu wameikaribisha. Kuna watu wameikaribisha huko. Na wewe ukienda kwa maeneo watu Hizo vitu vikae, uende uanze kuzisumbua, utanitafutia shida. Bwana apewe sifa. Sasa mimi kama mchungaji, mshirika akuja kuniambia pastor, kwetu kuna madhabahu tuende tuyabomoe, nitamwambia anielezee kwanza amejuaje kuna madhabahu. Anasema kwa mfano, mandugu zangu, madada zangu wote hawajaolewa, kila mtu anazalia nyumbani. Aha.
Mtu ametuambia kwamba kuna uchawi ya shosho, nyungu iko.
Kuna nyungu na kuna mtu mwenye hiyo nyungu.
Shosho hapo na nyungu.
Sasa kama shosho yako na nyungu na mwenyewe ameipenda, kile mimi naweza fanya ni kuhubiria shosho kwanza. Akikataa na nyungu yake, si mimi namwacha. Wokovu haushindilii mtu, unamwacha. Bwana apewe sifa. Siku moja kuna kijana alienda Nairobi kwa mtumishi mmoja, akamwambia ninataka kuenda kufanya crusade kwetu. Kijana hakujua, na alikuwa tajiri. Hakujua utajiri wake inatokana na uovu ya baba yake. Wakafanya crusade karibu na kwao, baba yake akaokoka. Baba alipookoka akaambia ule mhubiri, kuna kitu kwa hii nyumba nataka uitoe. Nimetumikia huyo Mungu miaka mingi, hata watoto hawajui. Mhubiri akamwambia tuende ujionyeshe hiyo kitu. Waliingia kwa nyumba yake, kuna karoom pamoja kando. Kufungua hiyo room iko clean, haina kitu ndani. Sufuria moja ina maji na mayai. Mayai hesabu ya watoto wake wale waliosita. Watoto wale amezaa alikuwa na vijana wawili very successful. Damu. Mayai hiyo iko hapo. Na imewekwa kwa floor. Hakuna kuni, hakuna makaa, hakuna moto, floor ni baridi na sufuria inachemuka. Mayai hiyo inachemuka, haipasuki. Ye kazi yake ilikuwa tu kwenda kuongeza maji. Vile inachemuka ndio vile biashara ya watoto inaendelea. Kijana anaona hii kitu, anauliza baba, hii ni nini? Baba anamwambia hii ndio vitu vimefanya mfaulu kule siku mliko. Lakini nimejua ni uongo, nimeokoka. Hakuna tu uchawi ya kuua. Kuna watu wana uchawi ya kusaidia watoto wao kufaulu. Pastor aliomba, sufuria ikapoa, sufuria ile ilikuwa inachemka, ikitulia tu ushike ni baridi, hakuna maji, hakuna moto, maji si moto, nothing.
Inachemka tu ikiwa tu.
I don't know how these things work.
Hiyo ni witchcraft technology. Wachinese wameenda na teknolojia hiyo sasa ni
Nina
Wachinese hawezi kuelewa hiyo.
Nina moto.
So, watumishi wa Mungu tujihadhari sana na kufuata lengo la Paul ilikuwa kuhubiri watu wajue Yesu. Mtu akijua Yesu vizuri atapambana na uchawi ya kwao bila wewe. Atapambana tu naye vizuri na imalize. Kuliko wewe uanza kwenda ujiweke eti mimi kazi yangu sasa ni kwenda kubomoa madhabahu.
Bulldozer.
Nilienda kwa madhabahu ya hapa tukaporomosha. Tulienda ya pale tukaporomosha. Tulienda huko kulikuwa ngome kubwa sana. Unaenda ukitafuta ngome hewani ambazo hakuna. Uongo ingine iko hapa ni hii. Unapata mtu anakwambia hapo mahali weighbridge unakaa. Unajua mahali kuna malori mengi sana. Alafu mtu akwambia mtumishi, hii weighbridge ni mahali kuna uganga mwingi. Na hii malori nyingi imeleta roho ya ugumu wa moyo na usherati. Kwa hivyo kuokoka hapa si rahisi. Kufaulu kanisa hapa ni ngumu sana. Alafu wewe pia uamini hiyo. Uanze kusema kufaulu hapa si rahisi. So naona hii weighbridge hapa ni makao makubwa ya shetani. Umejinyima nafasi ya kufaulu kwa sababu umechukua uongo ya watu.
Haleluya. Ukiingia katika mji, hata kama watu wanasema ni mgumu namna gani, usikubaliana na hiyo. I have always been telling people, ukienda katika eneo uonyeshe Pastor Matias au mjui, waambie ule mtu ni mbaya sana, usikubali wale watu, na usianze kujaji mchungaji huyu kwa sababu ya vile uliambiwa. Omba Mungu akusongeshe karibu naye, umjue kivyako, waweze realize ni mtu mzuri sana. Watu waovu ndio wanamharibia jina. Bwana pewa sifa. Man of God, I want you to open our eyes katika reality hii ya kwamba shetani anaweza deceive watu. Na sasa tumeona vile watu wengi wamekuwa deceived kwa sababu focus ya mitume iliondoka, focus imekuwa ingine. Haleluya. Kuna wachungaji wengi wamehatarisha maisha yao kwa sababu walielezwa kazi ya Mungu haiwezi kuendelea mpaka ufunge kabisa. Sisi tunafunga, lakini tunafunga kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu mwili ukiwa mwingi hautasikia Mungu. Mungu anaweza kukuelekeza mambo haitafanyika. Experience yangu inaonyesha kwamba every time tuko moto sana kwa roho, unaweza kuona mambo Mungu anakuonyesha ni vitu viko clear, mambo ina mwelekeo, ina hatua zake, kuliko wakati ule hauko katika moto sana ya maombi. Prayer ni communication na Mungu. Lakini ukisema ya kwamba nisipofunga kazi ya Mungu haitaenda mbele, unamaanisha mafungo yako ndio pesa Mungu anatumia kuendelesha kazi yake. Mungu hahitaji damu yako aendelesha kazi yake. Kazi ya Mungu inaenda yenyewe, lakini yule anaiendesha lazima awe mtu wa kiroho au mtu anawasiliana na Mungu, mtu anaelewana na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutaangalia hiyo aspect kesho pia ya udanganyifu mwingi uliofanya wachungaji wengi wameteseka sana. Amen. Most of the time ukienda kwa milima za maombi unakutana na watu huko, na wakati unakaa na wao unawaangalia, unaona ni kama watu wako confused kidogo. Unaona ni kama watu wako confused kidogo. Because to them Mungu hayuko kwa nyumba yao. Kama wewe hujawahi kwenda kwa mlima, wewe si wa kiroho. Lazima kuja kwa mlima. Unafika kwa mlima, mtu anakuambia, mtu wa Mungu leo umeonekana, sijawahi kukuona kwa hii mlima. Kweli leo ndio umeamua. Mungu wetu ni mwema, sasa utaona vile mambo itabadilika. Unaona huyo tayari ni mtu anakueleza kitu ambacho hakiko. Amekusumbua. Actually wewe kama pastor ninakuencourage uombeanga kwa nyumba yako. Hello. Tuko pamoja wachungaji? Ndio. Uzuri wa kuombea kwa nyumba yako ni gani? Watoto wako watajua wewe unategemea Mungu. You teach your children to pray indirectly by you being prayerful. Hello? Number two, una create atmosphere ya maombi kwa nyumba yako so much that hata uko busy, ukiingia kwa nyumba yako you can create time for prayer. Una create momentum nzuri for you to be able to do that spiritual activity in your house. Ukilizoesha tu kwamba ukitaka kuomba kidogo mlimani, siku utakuwa hauna nafasi ya kwenda mlimani, hautaomba vizuri. Bwana apewe sifa. It is very important for us to train ourselves na kwenda mbali na udanganyifu unaosumbua watu wengi, inafanya huduma inakuwa ngumu kuendelea. So we will be able to see by tomorrow some few things in which kanisa la leo watu wengi wameondoka katika point ya kufanya kile kilicho cha Mungu. Na matokeo ya hii vitu ni kwamba watu wengi wanakuwa discouraged na mambo ya Mungu sana. Bwana apewe sifa. Tomorrow kuja mapema. Haleluya. Kuja mapema, tutakuwa pia na maombi ya pamoja, tutaombeana na tuendelee na session ya asubuhi na session ya jioni.